Nataka kuambia Waluhya, simameni nyuma ya kiongozi wenu George Natembeya. Muda si wa blackmail. Mungu muda si wadanganye. Uongo, enda uliza mama yako huko nyumbani.
Yawa.
Wakati maisha yamekuwa mgumu, mtu anakuambia anakuja, kwani wewe unajua bali mama yako anajua. Mama yako ndiye anajua mahali alipewa mimba, si baba yako.
Yawa.
Hata wewe baba yako, hata wewe mama yako pia alikuja nayo kwa baba yako. Nataka kusema kwamba unapata mtu ambaye mwananchi kawaida anatuambia, "My friend, tuta support Mluhya. Mluhya amesaidia Mjaluo muda mrefu. Wakati imefika turudishe mkono na turudishe kwa mheshimiwa Fred nani, George Natembeya." Tunataka viongozi, angalia mtu huyu, mtu amepewa kazi, amefanya nini? Unajua the problem yenye kuna hapa, wenye wapiga mdomo hapa wanafuata roho pepo, maandamano, TB mtialala.
Na konwanwa ule.
Fuata kiongozi ambaye ukimaliza unaangalia mtu anaweza kuchange maisha yangu. So nataka kuambia Waluhya, mko na kura zaidi ya milioni 4.5. Mfuate kijana, kama kuna mtu saa hii anahangaisha Ruto na Wetangula na Mudavadi, kanyaga Western utajua kwamba Natembeya kuna mtu.
Ametembea.
Enda Western ujue Natembeya na Ruto na Raila Odinga na wote. Natembeya na watu bwana. Ground imeshika George Natembeya kwa sababu gani? Sio mkabila, sio mtu ambaye anachukua pesa binafsi, ni mtu anataka utajiri ya Mluhya.
Yawa.
Angalia Kisii nikimalizia. Kisii, Nyamira na Kisii County ilijengwa na Simeon Nyachae, wala haikujengwa na Kibaki wala Moi. Kwa sababu gani? Nyachae leo alipopewa nafasi ya kukuwa minister wa cooperative wa mali ya Oparanya alisaidia Wakisii. Saa hii Oparanya anaoa tu wanawake wengi. Baadaye asaidie Mluhya kukuwa tajiri. Atwoli anazidi kuoa tu Gen Z, baadaye asaidie Mluhya.
Yawa.
Wetangula, Mudavadi anazidi kunona. Wetangula naye sasa amepoteza network.
Yawa. Nauza gold.
My friend, yule mtu ako na network ya Mluhya kamili ni Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia, George Natembeya, ndiye alikuwa mkombozi. Na kama tunataka kupata kazi, makampani jengo hapa Kenya, tufuate Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Hapo Fred Matiang'i tukiweka kwa KRA, my friend, Kikuyu unalipa tax, Matiang'i anahesabu peke yake. Hakuna tax inapotea. Wajaluo ambao hawataki kulipa tax, mtalipa tax. Mfuate hapa. Hii pikipiki mnaendesha bure, hawataki kulipa tax, Nyanza mtalipa tax kwa wakati wa serikali yetu.
Yawa.
Asanteni sana, Mungu awabariki.